Naam, ni nje ya jengo ambalo kwamba limebeba klabu ya Chilis pale ambapo leo nimesimama hapa ili kuweza kujua mbivu na mbichi kati ya wale ambao wanakuja kutizama mpira siku ya leo. Lakini leo tutakuwa tunazungumzia timu ya Kenya Harambee Stars wakipambana na Chipolopolo ya Zambia, itakuwaje? Nyuma yangu naona wamefika tayari wale mashabiki wa Manchester United. Sasa nitatangulia kujua wao wanasemaje kuhusiana na timu ya Kenya Harambee Stars na watuambie vipi wanaona mechi ya leo, alafu pia tazungumza na wao watuambie Manchester United na Arsenal mambo itakuwa namna gani?
Adui ni moja, adui ni wawili leo. Adui ni Zambia na Arsenal.
Naam.
Sawa?
Ehe.
Tumekubaliana hapo. Adui ni wangapi?
Wawili.
Zambia na Harambee Stars, Zambia na Arsenal.
Arsenal. Lakini
Kazi tunamaliza.
napenda sana tukufahamu kwa jina alafu utuambie kuhusiana na mechi ya Kenya Harambee Stars unaionaje?
Oh. Oh. Okay. Mimi kwa majina naitwa Patrick Wanyaga, shabiki sugu wa Manchester United.
Naam.
Na mimi ni patriot wa Kenya.
Ehe.
Zaidi ya kukuwa na nashabikia Manchester United.
Naam.
Vijana wa Harambee Stars from the word go wamekuwa wakijituma.
Naam.
Na kwanza nipige hongera kocha McCarthy. Yeye kwanza wakati alikuja aka identify talent ya Kenya, alichukua vijana ambao alijua watajituma. Na ni kama amechukua vijana wote, anajua wote ni mastaa. Lazima, sio lazima atiweke fulani fulani ndio mechi ichezwe. Kila mchezaji anacheza vile inafaa. Na mimi sioni shida hata kama leo alisema anaweka kikosi chake kile kizuri. Mimi siwezi sema hao wachezaji wote wako sawa. Lakini si badi ukimweka anafanya mambo yake. Ukiweka kijana nafikiri naona akisaini Manchester. Huyu kijana Odhiambo wanafanya kazi nzuri. Kuna Mashuru, kuna wengi. Najua leo watafanya mambo. Tena Zambia nimeona juzi hakuna mechi wanacheza. Enyewe hapa kwanza ni mteremko. Sipokula 5 and above sijui.
Naam.
Itakuwa ni hatujacheza.
Naam. Tukizamia kwa mwenzako, atueleze jina, atuambie ni nani, alafu atupe taswira kamili kuhusiana na mechi ya leo ya Kenya Harambee Stars.
Asante sana kwa majina, naitwa Ken Wahungu Wenani. Siku ya leo kusema ukweli, gemu ya leo kati ya Harambee Stars na Zambia ni mechi muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Mimi nikiwa shabiki wa Manchester United, kando na kuwa shabiki wa Manchester United, mimi ni mzalendo kamili, Mkenya kamili. So mimi napikia upato timu yetu ya Kenya Harambee Stars kupata ushindi siku ya leo. Pointi tatu muhimu, milioni 2.5. Vijana wetu wanapokea siku ya leo. Vijana wetu wanakuwa mamilionea siku ya leo. Hii yani tunacheza mpira tukiangalia milioni. Sisi hatuangalii Zambia. Sisi tunacheza dhidi ya milioni 2.5. So siku ya leo tuko na imani ya kwamba milioni 2.5 zinaingia.
Nafikiri sasa tukiendelea tukizamia upande wa ndani, watakuwa wananieleza na umekwisha kusikia kwamba wanasema saa hii mpira ambao kwamba unachezwa wa Kenya, Kenya Harambee Stars wanasema wanacheza Kenya Harambee Stars dhidi ya milioni 2.5, sio dhidi ya Zambia kama wanavyoelewa kwingine. Labda pengine mniambie kuhusiana na mambo ya leo, game ya Manchester United baada ya sisi kupata milioni 2.5. Na jambo la milioni 2.5 naona limewafurahisha sana. Mbona linawafurahisha na ilhali ni wale wachezaji wanapata ile pesa?
Mimi linanifurahisha sana kwa sababu vijana wetu kwa muda mrefu sana wamekuwa wakicheza mpira wakijituma, lakini hakuna kitu ya kuwa motivate. Lakini ni furaha yangu ninapoona ya kwamba vijana wetu pia wameanza kuwa mamilionea baada ya kucheza mpira. Sio ya kwamba lazima wakuwe wanasiasa ndio wakuwe mamilionea, bali mpira imeweza kuwafanya kuwa mamilionea, na hii pia itachangia sana vilabu zetu za hapa nchini Kenya, wachezaji kujituma, kwa sababu kila mchezaji ninaamini ya kwamba atajituma ili aweze kuitwa katika national team. Yeah, so vijana wengi wanaenda kuonyesha talanta yao ile kujituma ili waweze kuonekana. Yeah.
Asante sana. Labda pengine sasa uniambie Manchester United tukizamia ughaibuni, Manchester United wakati ambapo tunaingia ndani ya Chilis.
Yes.
Uniambie kati ya Manchester United na Arsenal nani anampiku mwingine?
Hiyo ni swali rafiki yangu. Manchester, sisi leo tunaenda kutumia ile mbinu Tottenham na Villarreal walitumia. Wakafunga, si Tottenham ilifunga Arsenal moja. Wakarudi wakafungwa na Villarreal 3-2. Tena tukiangalia zile bao Villarreal walifunga Arsenal. Goalkeeper wao ni hafifu na goalkeeper pia Villarreal ni hafifu. Kumaanisha tukipanga kikosi chetu vizuri defense, hata tutafunga hata ni tatu. Mimi sina wasiwasi. Mimi kama kuna mechi ambayo haijainipa wasiwasi ni mechi ya leo. Leo sisi tunafanya mambo. Kazi kwanza tunafunga mapema, first half kazi tumemaliza.
Labda pengine nisikie kutoka kwako na pia tutakuwa nazungumza na wale mashabiki wa timu ya Arsenali.
Yes.
Tuweze kupata kujua ni vipi wanasema kuhusiana na mechi ya leo au namna gani?
Yeah. Kabisa. Langu mimi kuhusu mechi ya siku ya leo ya Manchester United. Hii ni ushindi ambayo tayari tuko nao. Timu ya Arsenali sisi kwanza Old Trafford tumeweza kuilemea kwa muda mrefu. Ikikuja ni Old Trafford, sisi Arsenali tumeweza kuichapa mara mingi. Kwa miaka 18 Arsenali imetushinda mara mbili peke yake Old Trafford. So hii ni wazi ya kwamba Manchester United ni timu kubwa na ni timu yenye inachituma. Ya, ikikuja ni kwa ushindi sisi hatubahatishi.
Naam.
Na jinsi unavyoona vile usajili ambao umefanywa, wale wachezaji ambao wameletwa katika klabu ya Manchester United ni wachezaji ambao wako na tajriba kubwa, wako na uzoefu wa kucheza ligi ya England ya EPL. Ukiangalia mchezaji kama Mbeumo na Cunha ni wachezaji wako na uzoefu na England. So hii ligi game ya leo sisi hatubahatishi. Tumekuwa tukichapa Arsenal hata bila kuwa na wachezaji wazuri. Na sasa leo tuko na wachezaji wazuri ambao tuko na imani nao, na sasa hatuna kitu yoyote ya kutupea wasiwasi. Ushindi tuko nao. Pointi 3 season yani ndiye inaanza leo. Pointi 3 muhimu ndani ya kikapu.
Labda pengine wale ambao wanatizama upande wa nje. Labda pengine wale ambao kwamba wanatizama mechi hii kupitia kwenye televisheni au labda pengine sehemu zingine, ungependa kuambia hapa mahali ambapo mechi mmekuja kuonea mechi hii ni Chilis.
Yes. Yes.
Labda pengine kuna nafasi pia ya watu wengine ama namna gani?
Yeah. Wewe ukiwa uko pale nje, kama kuna mahali pazuri pa kuonea game ni hapa mahali ambapo tupo saizi, Chilis Nakuru, Chilis Tavern. Ni mahali pazuri, mandhari ni mazuri, televisheni ni nzuri, kila kitu, kuna nafasi ya kutosha hata ya kusherekea. Manchester inapofunga bao, uko na nafasi mzuri ya kusherekea. Ukitaka kusherekea ukikimbia, kuna nafasi ya kutosha. So ukiwa kule nje, fika hapa Chilis tuweze kusherekea hii game pamoja. Baada ya mechi ya Harambee Stars, mechi kubwa ya Manchester United, tuweze kusherekea pamoja. Maana leo ni sherehe tu. Leo ni siku ya sherehe. Manchester ni raha. Hey.
Labda pengine tukizamia kwingine, asante sana. Labda pengine tukizamia kwingine tuweze kupata mtu mwingine ambaye ana wazo tofauti kuhusiana na mechi ya leo ya Kenya Harambee Stars ambayo inaendelea hivi sasa. Zambia 0, Kenya 0. Mambo vipi?
Poa sana.
Napenda sana tuzungumze nawe, tuzungumzie mechi hii ya Kenya. Naona umevalia jezi ya Manchester United.
Timu kubwa hii.
Hapa ni meza hii naona ni wana Manchester United wapo.
Yes.
Lakini pia ningependa kujua unachukulia mechi hii vipi ya Kenya?
Mechi hii ni kubwa sana haswa kwa sisi wazalendo katika jamhuri yetu ya Kenya. Kwa mfano sasa tuko katika pointi 8. Tukiweza kutoka draw tutakuja namba 2. Lakini tukiweza kushinda tutakuwa na nafasi ya kukutana na timu ya Madagascar. Upande ule mwingine pia Wanatarajia ya kwamba tumalize wa kwanza tusikutane na Taifa Stars. Na ni jambo la ambalo si nzuri sana iwapo tutakuja namba 2, manake tutaenda kuchezea kule Dar es Salaam. Sisi kama wazalendo tunataka hii mechi ichezewe hapa hapa ili basi na tuweze kushinda. Na mimi naona hapa itakuwa ni 2 kwa Kenya, 0 kwa Zambia.
Naam. Ni kauli mbiu ya mzalendo ambaye kwamba yuko hapa amevalia jezi ya Manchester United, lakini bado anasema ya kwamba mechi kubwa ya Harambee Stars wanatarajia ushindi, kama alivyosema msemaji wa kwanza ya kwamba Kenya Harambee Stars wanacheza dhidi ya 2.5 million.
Pia kuna Manchester bado tunataka kunyorosha Manchester. Manchester lazima tuwapige na tuwaumize. Lazima Manchester tuwaumize. Namba 15 Manchester. Hii maneno tuko tu sawa.
Naam. Kwa hivyo
Watu mwenye wivu tu ajinyonge.
naam.
Mwenye wivu ajinyonge.
Naam.
Mimi kama fan wa Chelsea Club World Cup winner, bado Crystal Palace tuwapiga 5 tupande table. Tuko tu sawa.
Naam.
Hakuna shida. Mwenzangu, hebu hata wewe nielezee kuhusu timu yako ya utoto.
Tuambie jina alafu.
Mimi kwa majina naitwa Yusuf. Sasa mechi ya Harambee Stars inaendelea mzuri sana.
Naam.
Tunafurahia.
Naam.
Mimi timu yangu ni Liverpool.
Naam.
Timu yangu ilishashinda.
Naam.
Ili plus 3 point.
Yes.
Kitu naweza sema ni Arsenali.
Yeah.
Arsenali tafute mahali ya kuingia.
Arsenali.
Kitu naweza zuia leo Arsenali ni masaa tu. Masaa tu wapigwe.
Oh.
Na hiyo signing za Manchester. Hizo mastrike kina Cunha, kina Sesko, watafute mahali ya kwenda Arsenali.
Naam. Naam.
Timu yangu ilishashinda. Huyu mtu sijui anasema nini.
Naam. Anasema kijana kwamba kitu ambacho kitazuia Arsenali kushindwa ni masaa tu. Manake niko na kina dada ambao namuona dada yangu hapa amevalia jezi ya timu kubwa ya Kenya na mwenzake hapa amevalia jezi wanasema ya timu kubwa Arsenali. Lakini kwanza kabla tujaingia kwa Arsenali Manchester, napenda sana tujue unasemaje kuhusiana na timu ya Kenya Harambee Stars?
Harambee Stars tuna imani nao leo, tunajua hawawezi tuangusha, tuko nyuma yao.
Naam.
Yes, siku zote ni Kenya.
Siku zote ni Kenya.
Kenya
Hata ukiwa na jezi aina gani, Kenya siku zote, au sio?
Kenya siku zote.
Alafu sasa tukizamia upande huo mwingine, nasemaje? Wewe unapigwa na Manchester au unapiga Manchester?
Tusubiri tuone.
Tunampiga, tunampiga Manchester, tunampiga Arsenali.
Naam? Naam.
Ni masaa tu machache tuwapige.
Yaani wewe ni masaa tofauti ya wewe Arsenali kupigwa ni masaa tu.
Hatuongei sana, tungoje matokeo.
Naam, wanasema hawasemi sana ila wanasubiria matokeo. Nikiangalia naona Chilis kumejaa, kumefurika furi. Labda pengine ndugu yangu, hamjambo. Tunazamia huku ndani ya Chilis pia tukiokota ripoti kutoka kwenu kuhusiana na mechi ya Kenya Harambee Stars kama Wakenya wazalendo. Labda pengine useme jambo kuhusiana na mechi hii kubwa ya Kenya Harambee Stars, manake sisi kama wazalendo lazima tujue sisi tunasimama wapi kama nchi au kama taifa, au sio? Karibu sana.
Asante sana. Mechi yenyewe ni ngumu kwa sababu ukiangalia Morocco upande mwingine wanang'ang'ana wakuwe number 1. Kwa hivyo tunang'ang'ania hiyo number 1 ndio tuweze kuhost quarter finals hapa. Kwa hivyo mechi yenyewe ukiangalia ni ngumu kweli na iko na pressure. Yeah.
Naam, labda pengine tupate kauli tofauti kwa mzee kuhusiana na mechi ya Kenya, ukilinganisha na mechi ambazo tumecheza, kiwango cha timu ya taifa ya Kenya mahali ambapo wamefikia kwa sasa, labda pengine unaweza ukawa na jambo tofauti na alivyosema ndugu yangu.
Sioni kama nina tofauti kubwa. Mechi ni ngumu licha ya kwamba tuna viwango vizuri tangu tulipoanza michuano hii, lakini game kama hii kuiamua itabidi wachezaji wao wazuri zaidi kuliko kawaida. Kwa hivyo tunatazamia ushindi, kwa vyovyote vile tunatazamia ushindi. Naam.
Nafikiri kwa mtazamo wangu nikiangalia hali ilivyo sasa, Wakenya ni kana kwamba wamekuja pamoja kupitia kwa mechi ya Kenya Harambee Stars. Labda pengine serikali ya Kenya ikiweka mikakati ambayo itasapoti sana mambo ya michezo, kwa sababu ukiangalia saizi hakuna mambo ya one term, sijui two term. Hapa tukiingia ni mechi tunaangalia sote tumesimama kidete nyuma ya Kenya Harambee Stars. Hapo kwa kuungana au kushikana kama Wakenya, labda pengine unaweza zungumzia nini hapo?
Wakenya ni wazalendo na wewe wajua kuwa ikifika ni mambo ya nchi, hata ukiangalia online, tukiguzwa na nchi yoyote, Wakenya huungana pamoja. Kwenye yenye tunaona kwa hivi sasa ni tuko na new government ya FKF ambayo imejaribu kubadilisha mambo. Kwa hivyo tunaweza sema pia uongozi wa FKF umetilia maanani na wameanza kufanya vitu vile ipasavyo. Kwa hivyo ndio kwa maana unaona saizi kuna matokeo. Hapo mbeleni kidogo kulikuwa mshike mshike hapa na pale, mvutano. Kwa hivyo hakukuwa uhusiano bora kati ya FKF na serikali. So kwa hivi sasa kuna uhusiano bora serikali, unaona hata His Excellency Ruto amekuja kwenye hii mechi, na hiyo inaonyeshana kwamba ni kuna uhusiano bora kati ya FKF na serikali yenyewe. Kwa hivyo huo uhusiano ndio umeleta Wakenya pamoja.
Asante. Tukisalia hapo hapo basi, tukiwa ndani ya Chilis Tavern, mahali ambapo watu wanakuja, wanajivinjari, wanajienjoy, wanapata starehe yao bila tatizo lolote. Tunakutana kwenye mitandao ya kijamii au tuite NLS 254 au The Next Level Savage. Langu jina MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Wapo ya wale ambao kwamba ni wafanyikazi katika sehemu hii ambaye anapatiana service. Pia ningependa kusikia neno kutoka kwake. Hapa mambo vipi?
Mambo shwari
Hapa wateja wanafurahia, wanaridhika kuwa hapa?
kabisa kabisa,
Naam. Na pia ningependa pia na wewe kama mfanyikazi wa hapa utuambie ndani ya Chilis, mechi unaiona vipi ya Kenya Harambee Stars?
mambo iko sawa. Tuna matumaini kuwa tutaweza kupita tupate hiyo kikombe inshallah.
Naam. Inshallah.
Yeah.
Na hii 2.5 million leo tunacheza na 2.5 million ama tunacheza na Zambia?
Kwa hapo kwa kweli
Labda pengine manake sisi tunaangalia 2.5, wengine nasikia wanasema wanaangalia ile hela ile 2.5 million, hawaangalii Zambia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wanajituma kupata ile pesa.
Wanajituma kwa kweli, tunatia bidii, ndio hiyo, umoja ndio nguvu, na tuna imani kuwa tutapita.
Natia bidii. Asante.
Sawa.
Asante. Mfanyikazi mmoja kutoka hapa Chilis ambaye anazungumza na kusema hapa ni bidii tu. Labda pengine kuna jambo ambalo umekumbuka?
Kitu inaweza zuia Manchester jamaa iko ready.
Ako sawa.
Kitu inaweza zuia Manchester ushindi ni Arsenali wasikuje uwanja.
Oh.
Yeah. Ndo Manchester ishinde, Arsenal ikuje haraka. Ni masaa tu.
Anasema ile kitu ambayo itazuia Manchester kushinda ni Arsenal wakose kuja uwanjani. Sio maneno yangu, ila ni kwa maneno yake. Shabiki wa Liverpool anasema yeye ashapata point zake tatu bas, na Kenya anasema ni shabiki sugu wa timu ya Kenya Harambee Stars. Asante sana. Labda pengine niseme na ndugu yangu hapa kabla sijazamia kwingine upande wa nje. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa sana kaka.
Napenda sana tuzungumze kuhusu mechi ambayo inaendelea hivi sasa na tutambulishe tuwaambie wale watazamaji ya kwamba tuko ndani ya klabu kipi?
Mimi ni fan wa Liverpool. Liverpool FC. Kama mwenzangu alivyosema tushanyakua points.
Naam.
So leo naomba Arsenal na Man U wagawane points na draw.
Naam.
Yeah. Nitafurahia hiyo.
Hiyo itakufurahisha sana wewe kama shabiki wa Liverpool.
Yes.
Labda pengine tukizungumzia mechi ya Kenya unaionaje?
Mechi ya leo wako draw bado vile tunaongea saa hii, but nawatakia ushindi. Yeah, cause najua naonelea tuongoze katika kundi la Group A, ndiposa tupatane na Madagascar hapa Kenya home kuliko kupatana na Tanzania kwao nyumbani. Yeah.
Ila anasema angependa sana Kenya ipate ushindi, tupatane na Madagascar hapa nchini Kenya kuliko kukutana na timu ya Tanzania kule kwao. Lakini sio kwa sababu ya uoga au kuogopa kukutana na Tanzania kule kwao. Wakenya hawaogopi lolote kama wanavyosema. Yote tisa hiyo ni ndani ya club Chili's Tavern. Wanasema home advantage itakuwa ni bora zaidi. Tukisalia hapo hapo, tukikwenda upande wa nje kama kawa kama dawa, tuko ndani ya Chili's Tavern. Langu jina kwenye mitambo niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja, au sio?